Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi chetu ambacho kipo hewani katika siku ya leo, vile vile katika mwendelezo wa kipindi hichi, ndio maana nikampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo napenda niguse eneo ambalo lilikuwa ni eneo la kipekee, eneo la furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliangalia katika kipindi kilichopita, Mtume Mwenyezi Mungu anahuzunika, Mtume Mwenyezi Mungu analia, lakini je, Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anacheka? Naam, Mtume wa Allah alikuwa anacheka, bali mpaka katika baadhi ya riwaya alikuwa anacheka, anasema sahabi alicheka mpaka nikaona meno ya magego yake, maana meno ya ndani kabisa. Na hii ni furaha ya hali ya juu. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu katika mafunzo yake alikuwa ni mcheshi, kwa sababu anasema hivi: la tahqaranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin, fi riwaya biwajhin taliq. Usidharau katika jambo jema hata kidogo, hata kama ni kukutana ndugu yako kwa uso mkunjufu. Kukunjua uso ni kuonyesha tabasamu. Anasema sahabi aljalil ambaye anahesabika kwamba ni Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiallahu ta'ala anhu, ni katika masahabi waliochelewa kuslimu. Huyu sahabi katika baadhi ya miza anasema, ma laqitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam mundhu ma aslamtu illa tabassama li fi wajhi, wa fi riwaya illa basha li fi wajhi. Asema tangu nislimu sijakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu uso kwa macho isipokuwa ananiachia tabasamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa mcheshi, alikuwa mcheshi sallallahu alayhi wasallam. Tulisema alikuwa na utu, lakini leo tutasema mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa mcheshi. Hakuwa mtu anakutana na mtu kawa kakunja uso kakasirika, la, alikuwa mcheshi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana inatupelekea pia mtu kuwa mcheshi, alikuwa anapenda pia muzaha alayhi salatu wassalam. Idhan Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa mcheshi na alikuwa akicheka na alikuwa akitabasamu, yote haya Mtume Mwenyezi Mungu akiyafanya. Lakini sana Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni kathratu tabassum, alikuwa ni mwingi wa kutabasamu alayhi salatu wasalam. Jarir bin Abdullah al-Bajali ndiye anatuambia, asema kila ilikuwa nikionana Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akitabasamu au akibasha uso wake, akiufungua na akiufunua kuonyesha kwamba amefurahi kuonana na Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiallahu ta'ala anhu. Katika baadhi ya mawaqifi ambayo leo duniani imeonekana kwamba ni katika vitu vizuri kwa mtu ni kuwa mtu mcheshi. Kufungua biashara mpaka uwe mcheshi. La, kama utafungua biashara na wewe ni mtu ambaye unayekasirika sana, hupendi kucheka, hupendi kuonyesha tabassam, inakuwa ni sababu ya kupoteza rasilimali yako na kupata hasara. Bali katika tafiti za leo zimeonekana wale watu wacheshi wanaishi umri mrefu kidogo, na wale ambao wanakuwa wakati wote wamekasirika pia wanaonekana wanakufa mapema. Kufa mapema si masala kwamba eti umeandikiwa miaka 60 itapungua, la, ni maana yake kupata maradhi mapema, alafu kawa la fi dunia wala fil akhirah, upo baina baina, kama vile huja kufa lakini hujui anaingia wala anayetoka. Lakini wanaokuwa na weni wana kathratu tabassum, ni wana kutabasamu kwa wingi, kwanza wanapendwa na watu, na pia haijaonekana kitu ambao ni krimu nzuri katika uso kama vile mtu kuwa mcheshi. Katika baadhi ya matukio ambayo yasema yalimchekesha sana Mtume wa Mwenyezi Mungu, tena alicheka mpaka nikaona magego yake. Saad ibn Abi Waqqas anatuelezea tukio la ajabu. Asema vita vya Uhudi, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa upinde Kuna watu walikuwa washapanda juu ya mlima. Saad alikuwa analenga sana, akamwambia na Mtume wa Mwenyezi Mungu, irmi fidaka abi wa ummi, hebu tupa waondoshe wale. Mwenye Saad bin Abi Waqqas katika baadhi ya matukio ambayo anajifakharisha kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu jamaa li fidaa bi ummihi wa abihi katika sehemu hiyo. Na moja katika manaqib ya Saad, irmi fidaka abi wa ummi. Saad anapewa mishale na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, akirusha akampiga mtu kaanguka, ampa mwingine, akirusha hii mshale, pamoja na kwamba Saadi analenga, lakini kapewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, hakuna mshale ulikuwa unayomkosa mtu. Mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu akanipa mshale, lakini haukuwa na kichuma usoni, kijigongo kitupu. Nikamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe huna kitu. Mtume anambia irmi fidaka abi wa ummi, rusha hivyo hivyo, mwangushe yule pale. Asema nikampiga bwana mmoja akaanguka, na alikuwa kavaa jishuka tu, lakini kwa bahati mbaya hakuwa na nguo ya ndani. Alipoanguka jishuka likafunguka lile, akawa anaporomoka mlimani akiwa tupu. Mtume Mwenyezi Mungu alicheka sana, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sema Sa'd bin Abi Waqqas, asema Mtume Mwenyezi Mungu alicheka na ile mandhari, wakati ndo anaanguka pale mlimani, alafu anabingiria, jishuka liko juu, mwenyewe anakuja chini tupu. Mtume Mwenyezi Mungu alicheka sana, alicheka sana mpaka nikaona meno ya magego yake Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Na ndugu yangu mtazamaji, wallahi pamoja mimi na kujikaza kwangu, lakini hata wewe mandhari ukiileta itakupelekea lazima uicheke. Na kama utakuangalia, muangalie pale mlimani yule bwana, wakati jishuka liko juu na yeye ndio anaanguka pale, anabingiria mpaka hapo chini. Wakati huo alikuwa ametoa macho kutaka kuwaua Waislamu. Ala kulli hali, haya ni katika baadhi ya matukio makubwa ambayo vile vile yalimfanya Mtume Mwenyezi Mungu acheke sana sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika baadhi ya matukio ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alimchekesha sana vile vile, siku moja alijiwa na mmoja katika baadhi ya masahabi anaitwa Nuaim. Nuaim alikuwa ni mtu wa lataif, wa vichekesho chekesho. Alikuta bwana mmoja wauza matunda yake, ndio msimu umeingia, akachukua akapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, matunda haya yameingia karibuni tena, mwambia nipe. Kisa vile kilivyoanza, anamkuta anatembeza tembeza, akamwambia naomba unipe hayo matunda, naingia hapa ndani, huyu bwana atakuletea hela. Alipofika ndani akazungumza vingine, akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, nimekuletea matunda, huu ndio msimu umeanza, matunda mazuri haya, nimeona nikupe Mtume Mwenyezi Mungu haya matunda, yasiyo mpaka watu kila mtu ashakula ndio uje uanze kula. Kwa hiyo nakuomba Mtume Mwenyezi Mungu uchukue. Kisha akatoka. Alipotoka ambia atakulipa wewe mwenye aliye ndani ndani. Basi yule Arabia amekaa aona kimya. Muda unaenda anaona kimya, mwisho akagonga kwa nguvu. Mtume Mwenyezi Mungu akatoka nini sasa? Kuna bwana akachukua matunda yangu ameniambia aingize humu ndani, atatoka mtu aje anilipe. Naona kimya. Akaitwa Nuaim. Haya vipi? Mbona umeingia ukasema vingine na wewe umemwambia vingine? Ambia Rasulullah, nilikuwa nataka nikununulie matunda lakini sikuwa na hela. Nilikuwa nataka nikununulie matunda lakini sikuwa na hela, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa ile nikajua kwamba nikikupa utampa hela zake. Mtume Mwenyezi Mungu alicheka sana. Cheka sana, kisha akaamrisha na shilingi ngapi akapewa, wakaondoka. Lakini idadi kubwa ya watu walikusanyika katika tukio hili. Ndugu yangu mtazamaji, ndani ya matukio ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ndio maana ikatupelekea kuweka anwani, ndio maana nikampenda kiumbe ambaye alikuwa mcheshi, ilikuwa akicheka na watu. Wanasema Anas bin Malik, ilikuwa watu wanakaa baada ya sala fajr wakileta adhkari mbalimbali mpaka jua linachomoza, lakini wakati mwingine watu wanakaa baada ya adhkari zao wanataja al-maarik, wanaanza kutaja vita na matukio ya kuchekesha. Wakati mwingine asema ilikuwa nikimwangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa akitabasamu tu, yani ikitokea kumepigwa lataifi, baadhi ya maneno yenye kuchekesha katika ambayo matukio yalijitokeza kwenye vita, Ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kwa akionyesha tabassum, akionyesha tabassum. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, haya ndio ilikuwa maisha ya kiongozi wa umma, akikaa na watu akicheka, na sio kama vile wale wengine ambao wanaonyesha kwao ni amri, hawacheki, hawatabasamu, hawafanyi lolote katika yale mambo ambayo waliokuwa nayo. Hii inatupelekea katika sura ya kuonyesha kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa akitaamali na watu vizuri. Maeneo ambayo watu wanacheka alafu usipocheka unaleta sura tofauti. Lakini yeye ima Mtume wa Mwenyezi Mungu awe anazungumza itoke ni kwake kuchekesha masahabi au masahabi wamchekeshe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na ilikuwa akiweza kulifanya hilo na kuonyesha kicheko. Vile vile katika baadhi ya matukio ambayo yalimchekesha sana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ni tukio ambalo siku moja alikidhi haja kwenye chombo, alafu mmoja katika baadhi ya watu wa nyumbani na ambao alikuwa ni Ummu Aiman alikuwa akitafuta maji usiku. Kutafuta maji akakuta kile chombo akidhania kwamba ni maji, kumbe ilikuwa ni haja ndogo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Lakini ndugu yangu, naomba nikufahamishe, usije ukapelekea haja ndogo ya kwako ukaifanisha na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Hivi ni vitu tofauti, kwa sababu najua kama ingelikuwa ni ya kwako tu harufu tu ingemtosheleza akajua kwamba hii sio maji. Lakini wanawazuoni rahimahumullahu taala wamekuja kuzungumzia vile vitu vinavyotoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu vile ni tahara. Moja hapo wamezungumzia kuhusu damu kama alivyokunywa Abdullah bin Zubair na alivyokunywa huyu Ummu Aiman, pamoja na akwali za wanawazuoni, lakini haja ndogo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu haina sura hiyo ambayo ulikuwa ya kwako katika kutoa harufu na kuwa ni sura ambayo ya kumfanya mtu ashindwe hata kupumua. Ummu Aiman akachukua akanywa. Asubuhi kulipokucha, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ambia Ummu Aiman, chukua pale, nilikidhi haja kwenye chombo fulani, nenda ukamwage. Na hii ilikuwa ni picha kwamba Arab au Waarabu kwenye kipindi kilichopita ilikuwa hawana vyoo katika majumba yao, mtu chooni anakwenda mbali. Na system hii ya kuweka haja ndogo katika mabakuli au katika mitungi midogo ya doya dongo inastahili kuwepo yani. Ummu Aiman akamwambia, ya Rasulullah, kumbe ilikuwa ni haja ndogo. Mtume Mwenyezi Mungu, nilitafuta maji usiku nikadhani ni maji nimekunywa. Mtume Mwenyezi Mungu alicheka sana, alicheka sana. Na hii ilikuwa ni kuonyesha katika baadhi ya matukio ambayo Mtume Mwenyezi Mungu yalimfanya acheke, mwisho kwamba hivi hautompata maradhi ya tumbo tena, hautaumwa na tumbo Ummu Aiman. Vile vile katika baadhi ya matukio ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ni siku moja alipokutwa Abdullah bin Rawaha amekutana na mke wake, ilikuwa amekaa na mjakazi wake na ilikuwa tayari wamefanya tendo la ndoa. Mke wake alipokuja kuwakuta katika ile mazingira, sema hivi, wewe umelala na huyo? Ambia sijalala naye. Hujalala naye, hasoma Qur'ani. Akaona hapa kusoma Qur'ani mtihani hapa sasa, maana sijaoga. Akabidi apige beti za shiri. Akasoma baadhi ya beti kwamba aliposema khuliqatin nafsu fi rababa ba'da an shabbati wa shabba inna ayata Allahi haqqun lam ara fi irtiyaba. Huyu mwanamke akadhani ni aya za Qur'ani zimeshuka karibuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, we, nilikuwa mkwenye hichi kisu, ningejua umelala naye huyu ningekukata shingo yako. Mtume Mwenyezi Mungu alipoambiwa hichi kisa alicheka sana sallallahu alaihi wasallam. Asema nikamsomea mashairi akidhani ni aya mpya ambazo zimeshuka, kwa sababu Qur'an bado inashuka kipindi kile, kumbe ni mashairi yalimtoka tu pale pale. Khuliqatin nafsu fi rababa, zimeumbwa nafsi kuwa na shaka shaka, baada an shabbati wa shabba, baada kukua na kukua. Inna ayata Allahi haqq, aya za Mwenyezi Mungu ni kweli, lam ara fi irtiyaba, sijaona ndani yake shaka. Huyu mwanamke akasema, we wele wako, kama usingesoma Qur'ani ningejua umefanya nayo na ningekukata kichwa chako hicho. Mtume Mwenyezi Mungu alicheka sana sallallahu alaihi wasallam, na ni katika baadhi ya mawaqifu ambayo yanaonekana yalikuwa yaliingiza furaha katika moyo wa Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, lakini inaonyesha pia vile vile akili kubwa ya sahabi. Dumta ala khairi, tukutane kwenye kipindi kijacho insha Allah, kipindi ambacho tumekipa unwani ndio maana nikampenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia